Crazy Rocket now available on PMBet.
Mapema ya leo kamati ya TMA, Tanzania Music Awards, wakishirikiana na BASATA wamezungumza na waandishi wa habari kuelekea kwenye usiku wa tuzo za muziki za hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia walitangaza zile categories ambazo zitakuwa zikinyang'anyia tuzo hizo, lakini pia walitaja wasanii ambao watakuwa wakipambania tuzo hizo. Lakini pia walitaja vipengele ambavyo kulikuwa kuna kipengele cha kwanza ilikuwa ni msanii bora wa kiume, kategoria ya pili ilikuwa ni msanii bora wa kimataifa au nyimbo bora iliyopendwa kimataifa. Lakini pia ya tatu ilikuwa ni msanii bora au bendi bora, msanii bora naweza nikasema wa taarab. Sasa lakini pia Seven Mosha ambaye alikuwa ni kama mratibu wa kamati hiyo, ni mmoja wa wanakamati wa tuzo hizo za TMA, alisema kuwa wasanii wote ambao wapo kwenye categories hizi ni wasanii ambao walijiandikisha na waliweka sawa kila kitu ambacho au waliweka zile nyimbo ambazo wao walizitaka, na kama ambavyo nafahamu pia ili kushiriki au kuwa mmoja wa nominees kwenye hizi tuzo kwa wasanii ilibidi uende ukajiandikishe, lakini pia ukaweke nyimbo ambayo wewe unaitaka, alafu wao wataangalia wapi wanaiweka. Nadhani kwa miaka iliyopita msanii Diamond Platnumz au timu yake nzima ya WCB walikataa kabisa kuwekwa kwenye hizi categories, hawakutaka kabisa kuwekwa kwenye kipengele chochote kile cha tuzo hizi za muziki. Lakini naona kwa mwaka huu kama Diamond Platnumz mwenyewe amewekwa kwenye moja ya categories ya msanii bora wa kiume, ambapo hapa anapambanishwa na Harmonize, Jaymelody pamoja na Marioo. Nadhani basi naye atakuwa ni mmoja wa wasanii ambao wamekubaliana na kile kitu ambacho kamati ya TMA walikuwa wanahitaji, au sio? Sasa muda huu unavyozungumza na wewe, msanii Rayvanny amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na hii imekuja nadhani kwa sababu kwenye ile listi au kwenye ile category ya msanii bora wa kiume yeye hayupo. Nadhani alikuwa anategemea maybe naye angekuwepo pale. Sasa kupitia kwenye Insta story ya msanii huyu Rayvanny aliandika TMA, lakini pia akaja akaandika na ujumbe mrefu ambao ulikuwa unasomeka kama hivi: naheshimu jitihada za serikali yangu, wizara na baraza kukuza sanaa na muziki wetu wa Tanzania. Naunga mkono jitihada hizi kwa 100%, ila sikubaliani na fitna za watu wachache. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa naomba kutolewa katika tuzo zetu za TMA, kupisha wasanii wenzangu wataniwakilisha. I'm out. So kidizani kama Rayvanny anahisi kama kuna watu wanamfanyia figisu. I don't know, maybe kuna category ambayo yeye alikuwa anataka awepo na hajawekwa, kwa sababu categories mpaka sasa hivi zimeshatajwa. Na naweza nikasema kwa kibongobongo hapa au kwa tuzo zetu za Tanzania, moja ya category ambayo ni hot sana na ambayo inatazamwa kwa kiasi kubwa ni kategori ya msanii bora wa kiume, na kwenye kategori hii Rayvanny hayupo. Wasanii ambao wapo kwenye kategori hiyo ni Diamond Platnumz, Harmonize, Marioo pamoja na Jaymelody. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny, kupitia Insta story yake ameandika hivi, ameandika kwanza TMA, alafu akaja akaandika, naheshimu jitihada za serikali yangu, wizara na baraza kukuza sanaa na muziki wetu wa Tanzania. Naunga mkono jitihada hizi kwa 100%, ila sikubaliani na fitna za watu wachache. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa naomba kutolewa katika tuzo zetu za TMA, kupisha wasanii wenzangu wataniwakilisha. I'm out. Alafu akaweka emoji za chui akiwa anatembea. So unadhani ni nini ambacho kimemkasirisha Rayvanny? Kwa sababu nimepitia baadhi ya comment za watu wengine wanasema Rayvanny ilibidi awepo kwenye ile category ya msanii bora wa kiume kwa sababu ni moja ya category heavy sana kwa hapa Tanzania. Yaani kila mtu anatamani kufahamu ni msanii gani bora wa kiume kwa sasa hivi, kwa sababu hata pia tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo wasanii hawa wakivimbiana, kila mtu anasema mimi ndo bora kuliko mwenzangu. So hizi tuzo zilikuwa zinakuja kutoa ule utata wote. Tuzo ingetolewa kwa msanii fulani, kwa mtu fulani, huyu ndo ataamini kwa okay, kumbe I'm the best kuliko mwenzangu. So Rayvanny kutokuwepo kwenye hiyo category maybe inaweza kaa ndio sababu yeye kujitoa kwenye hizi tuzo, lakini pia kwa hiki ambacho amekiandika kupitia Insta story yake. So kidizani kama Rayvanny anahisi kuna wanafiki, kuna watu wanamkunjia Yeye kutokuwepo kwenye baadhi ya sehemu. I don't know nini kimemkuta au nini ambacho amefikiria mpaka ameamua kuandika ujumbe huu kupitia kwenye Insta story yake. Hebu niambie wewe ambaye unatazama sasa hivi, what do you think? Unadhani kwa nini Rayvanny ameandika huo ujumbe kupitia Insta story yake? Hii ni PMTV wanangu, tukiachana na yote yale, mimi sitaacha kuwapa wanangu michongo kupitia PMBet. Unaambia kuanzia spina shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Till next time, bye bye.